Yaani wewe kunywa tu, kunywa tu, jisikie amani. Unajua, afu najikuta najisahau, nakwambia jisikie amani, baada mimi nijisikie amani.
Au kali sana.
Unajua kupata mwanamke mwenye akili.
I don't want peace.
Kaushe mwanangu.
I want problems always.
Eh, hello. Eh, mme wangu. Sasa wewe una shida gani lakini mme wangu? Nimekwambia nakuja, bado nahangaikia hilo swala la mkopo, bado sijapata.
Hakuna.
Lakini wewe muda wote unanipigia masimu ya nini sasa unaniharibia mimi? Hapa sasa hivi nipo kwa mtendaji nahangaikia muhuri wa nini? Sasa tena wewe unapiga piga masimu. Kwa hiyo sasa maana yake nini sasa? Ah.
Pumbavu sana wewe.
Na ikibidi turejesho wa nini wakati nimeshakwambia mambo yakikaa sawa mimi sitakupigia simu, lakini baba watoto mbona unakuwa hivyo na wewe?
Kuna ile
Na pesa mwenzio naisubiri kwa hamu sana. Nataka ni si unajua leo ni mipango niliyopangilia kwenye hiyo pesa. Si unajua kabisa kwamba yaani mipango niliyopangilia.
Halo, halo.
Oi.
Unaongea na mtu ambaye anatoa hela za mikopo.
Eh?
Niko naye hapa.
Eh.
Tulikuwa tumejadili kwamba kwa sababu nimeona huu mkopo nyie mmesema mnataka milioni 1, si ndio hivyo?
Milioni 1 tu inatosha baba.
Ehe, niko na mke wako hapa ndio tunafanya majadiliano.
Yaani ile yenyewe anaitaka.
Eh.
Ehe, tunafanya majadiliano, lengo na madhumuni tuangalie huo mkopo tunautoaje, lakini maana nimemuuliza namba ya NIDA hana, nikabidi nimwambie apate barua ya mwenyekiti.
Mtu nakupenda sana yani.
Akishapata barua ya mwenyekiti ndipo sasa tutoe huo mkopo.
We shetani kweli.
Ah.
Ni kazi ndogo, najua mtafanikiwa tu,
Ah, isi utakuwa umetusaidia sana hapa.
haina shida.
Yaani inahitaji wewe uwe
Lakini sasa kitu ambacho nataka nizungumuze, maana hela inaweza ikapatikana muda umeenda. Mimi nilikuwa nakwambia kwamba kwa sababu watu waliosubiria hela ni wengi, nilikuwa napenda angerara akaja kesho asubuhi, au unasemaje mama? Utarudi nyumbani au nani?
au mimi nataka mume wangu kweli anachokizungumza, kwa sababu process zimekuwa ndefu sana, kwa hiyo natakiwa tu nilale, kwa sababu hapa penyewe mpaka kuja kutoka hapa naweza nikatoka saa 3 za usiku. Kwa hiyo niliomba tu leo nilale, afu kesho asubuhi nadhani kile kitu kitakuwa kimekaa sawa.
Huwezi kupinga namna hiyo. Pumbavu sana wewe.
Au mwenyekiti unasemaje?
Unasikia baba?
Eh.
Yaani kuwa na amani. Naona huyu mwanamke wako atarudi kesho, kwa sababu nanilii sisi utoaji wetu wa mikopo inakuwa inatuchukua dharura, yaani maana hii inahusisha mkurugenzi, katibu, mpaka na muhasibu, mpaka wote wakusanyike ndio tutoe hela. Sijui hapo unasemaje?
Ah, basi sawa, basi haina shida, lakini tu muhimu kwamba aje na hela tu, shida ni hela tu ya halali.
Haina shida, haina shida. Kama ikishindikana hata nanilii hati ya nyumba si mnatoa tu.